Lupogo TV kwa elimu na burudani.
Lupogo TV for education and entertainment.
Naam, asante sana mtazamaji wa Lupogo TV, karibu sana sana sana. Huu ni wakati mwingine murua kabisa, na leo kama unavyoona nipo na pachangu hapa. Unajua huyu jamaa huyu tunafanana fanana vitu vingi, anaitwa Dr. Eliaza Mkuna, na leo moja kwa moja tutaenda kuangazia swala zima la budget. Tukumbuke tu kwamba waziri mwenye dhamana ameshatoa ripoti yake ya makadirio ya bajeti ya mwaka 2022 2023. Tukumbuke tu kwamba bajeti mzima ni makadirio ni shilingi trilioni 41.06. Kama nitakosea basi mchumi hapa atanielekeza au atanirekebisha. Lakini tukumbuke tu kwamba hii bajeti imekuwa ikipanda. Tukumbuke tu kwamba bajeti ya mwaka 2020 2021 ilikuwa trilioni 34 point kadhaa, lakini nakumbuka bajeti ya mwaka 2021 2022, ina maana mwaka uliopita, ilikuwa ni trilioni 34 point kadhaa, lakini sasa hivi tumepanda toka trilioni, nafikiri trilioni 37, trilioni 34, 37, sasa hivi ni trilioni 41.
Yeah.
Tukumbuke tu kwamba sasa hivi bajeti hii imepanda kwa asilimia 8.01 kama sijakosea. Kwa hiyo kwa Kiingereza wanasema kwamba bajeti ina tukiangalia kuna acceleration na sio retardation. Ni kidogo nakumbuka physics. Daktari Eliaza Mchumi, karibu sana.
Asante sana.
Ninaomba kabisa ujitambulishe rasmi sasa kwanza kwa watazamaji wa Lupogo TV.
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Eliaza Jonas Mkuna, ni mhadhiri kutoka kitivo cha sayansi ya jamii, idara ya uchumi, Chuo Kikuu Mzumbe, main campus au tunasema campus kuu Morogoro, na ni mchumi. Na asante sana Daktari Lupogo kwa kukaribishwa kuwa nanyi siku ya leo.
Shukrani sana jamani. Mimi masuala haya ya uchumi sijui, mimi changu ni Kiswahili, ndio maana nikasema haya mambo ili tuweze kuyachambua na kuyadadavua vizuri lazima tumkaribishe mchumi, na huyu yeye amebobea katika uchumi kama ambavyo amesema, yupo idara ya uchumi na PhD yake au shahada ya uzamivu amemakinika kwenye uchumi. Kwa hiyo leo tutapata mlo mmoja mzuri sana kuhusiana na bajeti. Sasa Dr. Eliaza, tumeona Dr. Mwigulu Nchemba amewasilisha makadirio ya bajeti 2020 2022 2023.
Naam.
Nimepita hapa na pale nakuta wachambuzi mbalimbali wakiita, wengine wanasema ni bajeti ya wananchi, wengine wanasema ni bajeti ya kimapinduzi, transformational budget.
Naam.
Wewe una kirai gani? Unajua wewe una sentence gani? Hii budget unahitaji?
Mimi niseme wakati mheshimiwa anaiwasilisha bajeti hii na vitu vyote alivyokuwa anavizungumza, watu wengi hata wachambuzi ukisikia wanavyoelezea, kila mtu amepigwa na butwa, niseme hivyo, kwenye baadhi ya maeneo.
Naam, naam. Naam.
Kwa hiyo jina ambalo pengine ningeweza kusema, ningesema tu kwangu mimi naichukulia ni kama bajeti ya ubunifu.
Asante sana.
Wengine watasema ya kuuma na kupuliza, wengine watasema ya kuma, ziko tafsiri nyingi, lakini kwangu mimi niseme ni bajeti ya ubunifu.
Shukrani sana ndugu mtazamaji wa Lupogo TV, ndo kwanza tumeanza, joto linapanda taratibu taratibu. Bajeti ya wananchi, bajeti ya kimapinduzi ni bajeti ya kiubunifu kulingana na Daktari Eliaza Mkuna. Hawa ndio wenyewe wataalamu wa haya mambo ya kiuchumi. Sasa daktari, hebu kwa haraka na kwa kuzingatia tu yale maeneo ya msingi.
Naam.
Unajua lengo hasa la Lupogo TV ni kutaka kuyadadavua haya mambo kwa lugha rahisi. Yaani unajua lugha ambayo inatumika kwenye haya masuala ya bajeti ni lugha ngumu sana.
Sawa sawa.
Hebu tupitishe sasa kwa muhtasari tu swala zima la bajeti hiyo ambayo limewasilishwa hivi karibuni, hasa ukigusa yale masuala ya msingi ambayo yamewasilishwa katika bajeti hiyo. Naam.
Naam. Asante sana Dr. Lupogo. Labda kwa kuanza kumsaidia mwananchi kuelewa Nadharia nzima au swala zima la bajeti. Hata wewe unapokuwa nyumbani kwako, kila mara unakaa na familia na kusema kwamba sisi tunataka kula hiki, sisi tunataka kwenda shule, sisi tunataka kujenga nyumba tukae mahali pazuri, na sisi tunataka kufanya, yako mambo mengi kama familia ambayo mnataka kuyafanya, lakini hamwezi tu mkafanya hivi hivi. Lazima wakati fulani mnakaa na kuwa na makubaliano, kama ni wanandoa, kama ni familia, na kusema kwamba sawa, sisi kipato chetu ni hiki, na katika hichi kipato chetu basi ambacho najua tuna haya malengo kama familia, lakini haya ndiyo machache ambayo tunaweza tukaanza kwa wakati huu, tukihakikisha kwamba kuna mambo ambayo siku zote tuna hela au hatuna pesa, ni lazima yaweze kutimilizwa.
Sawa sawa.
Tunaongelea masuala ya chakula, tunaongelea masuala ya kuumwa na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa nikichukulia tafsiri hiyo ya kifamilia nikileta katika swala zima la nchi kwa ujumla wake, kama nchi tuna mambo mengi. Ukichukua mwananchi mmoja mmoja, ukiwajumuisha, ukapata wananchi, ukapata taifa, basi ujue tuna mambo mengi ambayo siku kwa siku kama familia, na sasa tunaongelea kitaifa, lazima tunayaangalia. Kwa hiyo katika haya mambo ambayo tunayaangalia, lazima kila siku tujiulize kama taifa, kama binadamu yoyote tunataka kuishi maisha mazuri, tunataka tupate yale mahitaji ya msingi.
Sawa sawa.
Tunaongelea masuala ya chakula, tunaongelea malazi, tunaongelea ule ubora wa maisha kwa ujumla wake.
Naam.
Na kwa bahati mbaya sana nchi zetu hizi za Afrika tumekuwa tukiongelea zaidi viwango vya ukuaji na sio ubora wa ukuaji.
Sawa sawa.
Nitakuja kwenye hilo baadaye.
Sawa sawa.
Lakini ambacho tunataka kukizungumzia hapa, tunapokuja kwenye bajeti, huyu anahitaji shule, huyu anahitaji nini, huyu anahitaji nini. Sasa haya yote tunayafanyaje kama taifa? Sasa tunapokaa chini kama nchi kupitia wawakilishi wetu, sababu hatuwezi wote tukazungumza, kwa lazima tuchague watu watakaokwenda kukaa na kuwaza kwa niaba yetu, tunawaita wabunge.
Sawa sawa. Naam, naam. Sawa.
Kwa wabunge hao wanapokaa wanapitia mapitio au tuseme makadirio ya kama kitaifa, kila sekta, kila mambo kwa ujumla tunayoyahitaji, ni kiasi gani cha pesa tunayohitaji, lakini kabla ya kiasi gani cha pesa tunahitaji, kwanza ni vitu gani tunavyovihitaji. Na tunafanya hivi kila mwaka, na tuna maana ya kwa nini iwe kila mwaka. Kama ambavyo nilivyosema kwenye familia, hamwezi mkafanya mambo yote kwa wakati mmoja. Na nashukuru Mungu uligusia kwamba bajeti yetu imekuwa ikikua na sio ikishuka chini.
Naam, ikipanda ikipanda.
Imekuwa ikishuka kwa sababu hata familia siku zote mtakuwa mnatamani kuona mnaendelea katika kukua katika maisha, kuboresha mfumo wenu wa maisha na kadhalika.
Naam. Naam.
Sasa tunapokaa chini kupitia bunge kufanya makadirio ya matumizi yetu, kwanza tujue hivi mwaka huu, pamoja na kwamba tuna malengo ya miaka mingi ijayo, tunasema Tanzania Development Vision, mkakati wa taifa wa maendeleo 2025. Tuna malengo ya Kiafrika Mashariki, tuna malengo ya kidunia tunaita malengo endelevu, Sustainable Development Goals. Pamoja na hayo malengo, tunawezaje tukayavunja vunja katika namna ambavyo tunaweza tukawa tunayatimiliza kwa hatua kila mwaka? Sasa hayo ndio yanatuweka kukaa chini na kutengeneza budget. Na budget inaandwaje? Wale wabunge wanachokwenda kukifanya pale, labda niseme tu ni hasa kupitia majumuisho ambao hayo majumuisho yametoka kwa wananchi kuanzia ngazi ya chini. Kwa hiyo bajeti zetu Tanzania au bajeti zetu mara nyingi kwa miaka yote zimekuwa ni jumuishi. Mchakato umekuwa ukianzia huku chini kwenye ngazi za serikali za mitaa zikisema sisi kama halmashauri yetu tuna mpango wa kufanya hiki na hiki na hiki. Sasa ukizijumuisha zote kimkoa, ukizijumuisha zote kitaifa, unapanda taratibu.
Zinapanda taratibu.
Ndio sasa ikishapanda, anayehusika na kukusanya sasa hayo mawazo, kila mtu atachambua bana, kwenye sekta ya elimu mimi nichukue mawazo yangu ya elimu nitengeneze bajeti ya Wizara ya Elimu, huyo ni waziri.
Naam.
Kwenye sekta fulani, kwenye sekta fulani. Kwa hiyo wale mawaziri sasa mwisho wa siku, ambao pia ni sehemu ya wabunge, watakwenda sasa katika sehemu rasmi tunaita bunge, watajadili na wananchi, tutasikia ambayo yanatekelezwa.
Asante sana jamani, huu ulikuwa ni usuli wa masuala ya bajeti. Kabla hatujaingia kwenye kiini chenyewe cha bajeti ya mwaka huu ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Daktari Mwigulu Nchemba, ni vema kwanza hujue kinagaubaga mambo ya bajeti haya yanakuwaje, sababu yake ni nini, yanafanyika vipi. Hiki ndicho ambacho alikuwa anagusia au anadadavua Daktari Eliaza, mchumi huyu kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Kumbuka tu uko na Daktari Isaya Lupogo na mimi ndo ni mwendesha kipindi wako siku hii ya leo. Sasa daktari, hebu tuingie sasa kwenye kiini.
Naam.
Tumeona bajeti. Hebu basi watazamaji wa Lupogo TV wangetamani sana kusikia kutoka kwako. Wewe hii bajeti ukiambiwa utoe muhtasari wake wa dakika 5, unaweza ukagusia masuala yepi ya msingi na ukayaeleza labda pengine kwa lugha rahisi watu wakaelewa.
Sawa sawa. Kwanza nitarudi kwa kuelezea kwanza kwa nini kwa mtazamo wangu ninachukulia bajeti hii ni bajeti ya kiubunifu na nina tafsiri nyingi ya kwa nini nasema hivyo.
Ni bajeti ya kiubunifu. Naam, naam.
Mbali na kuangalia ongezeko la makadirio ya matumizi, mapato na matumizi ambao jumla yake kwamba bana hili haya ambayo tumeyasema kwa mwaka huu 2022 23 yatimilize, basi tunahitaji trilioni 41.48.
Naam. Naam.
Sasa ukivunja kule ndani viko vipaumbele. Kwanza tukiangalia tu hiyo trilioni 41 ambayo tunaihitaji kwa ajili ya kutekeleza mikakati yetu ya maendeleo na mambo yetu ya kila siku ya siku kwa siku ya serikali.
Naam.
Ukiangalia hiyo trilioni 41 ndani yake kwamba hizo pesa tutazipata asilimia 67 ambayo ni trilioni 28 zitatoka ndani.
Naam. Sawa sawa.
Ehe, na hii inatufurahisha sana kwamba taratibu kama taifa tunaanza kutoka kwenye ule utegemezi ambao umekuwa ukipigiwa kelele kwa mara kwa mara.
Na utegemezi. Ndio.
Lakini hizo trilioni 28 ukiangalia wamejaribu kuainisha ndio zinatoka ndani, zinatoka wapi?
Sawa sawa.
Ehe, makadirio ambayo yatakuwa yanatoka kwenye mamlaka ya mapato ni kiasi gani? Ukiangalia makadirio ambayo yatatoka kwenye hizi tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa maana ya TAMISEMI ni kiasi gani? Lakini na gharama zingine nyingi ambazo na vyanzo vingine vingi ambavyo utaona vimeainishwa, utagundua kwamba kuna ubunifu mwingi sana umeingia katika mwaka huu. Kwa hiyo mheshimiwa aliwasilisha vitabu vyake vinne cha makadirio, lakini na vitatu vya matumizi, akiwa amevunja vunja kwamba matumizi ya sekta gani, matumizi ya sekta gani. Nilichovutiwa nacho sana kwenye mwaka huu, kwenye bajeti ya mwaka huu, ni vile vipaumbele vya kimkakati ambavyo kitaalam tunasema vya uchumi jumuishi au kwa lugha ngeni wanasema macroeconomic objectives.
Naam, naam. Sawa sawa.
Malengo makubwa ambayo bajeti ya mwaka huu yamekuwa yakiangalia ni kuongeza pato halisi kwa maana ya pato ghafi au kwa lugha ya kitaalamu wanaita GDP kukua kutoka kwenye asilimia 4.7 kwenda mpaka asilimia 5.3 kwa mwaka unaokuja, mwaka 2025.
Sawa sawa. Naam, naam.
Lakini pia wameangalia malengo makubwa ya uchumi jumuishi kwamba kuhakikisha mfumuko wa bei, maanake vitu vyetu tunavyokwenda kununua siku kwa siku basi havipandi. Yeye inachezea, sisi tunasema iwe single digit, yani uwe ni mfumuko ambao ni himilivu.
Naam, naam.
Yaani kama kitu leo ni shilingi 500, nisiamke kesho nikakuta ni 2000. Kama basi italazimu kuongezeka, iongezeke shilingi 10, nisikie 510.
Sawa sawa.
Kwa maana yake ni mfumuko wa bei ambao unachezea kati ya asilimia 3 mpaka asilimia 7.
Sawa sawa.
Lakini pia wameangalia sana mwaka huu kama nilivyosema kwamba ni bajeti ambayo inajikita kuongeza kutumia mapato yetu ya ndani zaidi. Malengo makubwa ambayo tumekuwa nayo ya uchumi jumuishi mwaka huu pia ni kuongeza mapato yetu ya ndani kwa asilimia takriban 14.9.
Sawa sawa. Naam.
Lakini hata makusanyo yenyewe kupitia TRA wamelenga mwaka huu kuongeza asilimia 11.7. Na ninavyosema hizi asilimia ni ya lile pato ghafi. Na ninaomba kwa sekunde chache nielezee hivi tunaposikia pato ghafi tuna maana gani?
Naam.
Pato ghafi au kwa lugha ya kitaalamu wanaita GDP. Mathalani tumeamua kuangalia hivi katika mwaka mzima, kila mtu naamini ameshiriki katika shughuli fulani ambayo imemuingizia kipato, kwa sababu unahitaji kula, si ndio?
Naam.
Kwa hiyo tukiamua ndani ya mwaka tukapima hivi, tuangalie kila sekta wamezalisha kiwango gani. Tunaanza kwanza kiwango. Ehe, ninyi watu wa kilimo, mwaka huu kwa ujumla wake wananchi wote wawe ni wakulima wakubwa wadogo, tumezalisha kiwango gani cha mazao? Tuseme labda tani 200, tani 300. Ehe, ninyi wa utalii mmeingiza watalii kiasi gani na shughuli zote za utalii zimewaletea watalii kiasi gani? Sasa vile vitu tulivyovizalisha tukaamua kuviweka katika mfumo wa bei kwamba imetuingizia shilingi ngapi, sekta ya kilimo imetuingizia kiasi gani, sekta ya uzalishaji imetuingizia kiasi gani. Tukachukua zile sekta zote tukajumlisha jumla ya mapato yaliyopatikana kwenye sekta hizo zote.
Kwa maana ya kifedha, shilingi ngapi tumepata? Tunapata kitu kinaitwa pato ghafi la taifa, GDP, gross domestic product. Sasa tukichukua lile pato ghafi tukasema mathalan, ingekuwa tunaamua, kuna watu wanatania wanasema tuuze tugawane bwana mambo yetu.
Sawa sawa.
Mathalan tungeamua kuchukua hilo pato tukasema ni sisi tumezalisha, kwa kama tumezalisha basi tugawane. Kwa tukachukua lile pato tukagawanya kwa jumla ya idadi ya wananchi, hapo tunachopata ni pato ghafi kwa mtu mmoja mmoja, kwa lugha nyingine wanaita per capita income.
Ya idadi ya Watanzania.
Yaani kwamba kama tungeamua kuigawanya ile pesa kila mmoja kwa wastani kwa taifa zima angeweza kuwa anapata kiasi gani.
Sawa sawa.
Lakini sasa hiyo ni nadharia. Ile pesa haupewi mkononi. Mara nyingi ile pesa serikali inairudisha kwa wananchi kupitia sasa ndizo hizo huduma mbalimbali. Inaweza kawa shule na nilikuwa naendelea mbele. Kwa hapo nilikuwa natoa tu ufafanuzi kwamba ninaposema hili pato ghafi, kwa mfano nikisema wanategemea, serikali inategemea kuongeza mapato yatokanayo na mamlaka ya mapato TRA kwa asilimia 11.7 ni ya hilo pato.
Ina maana gani?
Kwa hiyo unaangalia hapo hivi pato letu ni kiasi gani? Asilimia 11 maanake itoke kwa TRA.
Sawa sawa.
Asilimia ngapi itoke kwa nani fulani. Sasa nikiamua kwenda sasa kuonyesha ubunifu wenyewe umetoka wapi. Kwanza unaangalia kila sekta jinsi ambavyo zimegawanyiwa pesa. Ukiangalia kwa kina utagundua kila sekta imeongezewa pesa maradufu ya mwaka uliopita, na nitatolea mfano sekta chache tu, lakini kila sekta angalia kazi ambazo inakwenda kuzifanya kama ambavyo mawaziri wa sekta husika wamezielezea na waziri wa fedha amezijumuisha kuelezea tu.
Ni kweli, ni kweli.
Nitataja sekta mojawapo ambayo nimekuwa nikifanyia kazi kwa muda mrefu.
Kilimo?
Mathalan tuongelee sekta ya kilimo, na nitakwenda kwa sekta zingine pia. Sekta ya kilimo imeongezewa pesa mwaka huu mpaka kufikia bilioni 954 kutoka, imetoka 294 tunakwenda 900, karibu ya 5 hapo katikati.
Ni mara ngapi ile? Ni mara kwa hiyo ni zaidi ya asilimia mia ngapi?
Ni asilimia kubwa sana. Lakini ukiangalia sasa ni vitu gani vinakwenda kufanyika ambavyo nisiseme kwamba katika serikali zilizopita hazikuziangalia, kwa sababu najua kila serikali imekuwa na vipaumbele vyake. Sasa vipaumbele ambavyo nimeviona vya kiwizara vya kimkakati kwa mwaka huu, kwa mfano sekta ya kilimo, unaona kwamba wameamua nchi hii tuna mapori, tuna maeneo mengi sana, tuna maeneo ya umwagiliaji. Kwa mfano wameamua mwaka huu kuchukua vijana na kwenda kuwaandalia sehemu mashamba tunayaita kwa kitaalam block farming, mashamba ya block. Yaani kwa mfano mimi na wewe Dr. Lupogo pamoja na ndugu zangu wengine hapa, kama tuna mashamba yetu yako karibu, kila mmoja wewe unaweka moja, huyu anaweka mbili, huyu anaweka ngapi, lakini uzalishaji wetu wa kusuasua. Tukasema bwana, kwani tusiunganishe ikawa shamba moja, tulime pamoja? Sasa ukiangalia serikali mwaka huu inalenga kutenga nafasi maelfu ya ekari kwa ajili ya vijana kwenda kufanya shughuli za hivyo. Lakini pia angalia umwagiliaji, wameongeza kwa kiwango kikubwa sana. Lakini ukienda kwenye sekta nyingine ambayo pia imetoa sehemu kubwa ya ajira kwa vijana na kadhalika, utaona kwa mfano Wizara ya Mifugo na Uvuvi ambayo pia imeongezewa pesa sana, hasa hasa kwenye upande wa mifugo. Nchi hii tumekuwa na mifugo wengi sana, na mwaka huu serikali kupitia wizara hiyo inakusudia kuchukua vijana zaidi ya 1,000 waweze kupewa maeneo wafanye miradi ya unenepeshaji wa mifugo.
Asante sana. Sasa Daktari Eliaza, hapo hapo